Kwa majina naitwa Ali Mfaume kutokea kampuni ya Orange Green Tech. Ni afisa masoko kutoka kampuni ya Orange Green Tech kanda ya kaskazini. Leo tuko kwenye shamba letu ambalo kitaalamu tunaita hydroponic system. Hiki ni kilimo ambacho tunalima pasipo kutegemea udongo wa ardhini. Hii ni teknolojia ambayo tumejaribu kuintroduce kwenye upande wa soko letu la Afrika Mashariki. Lengo na nia na madhumuni kubwa ni kuonyesha wakulima namna gani unaweza kuipandisha thamani ya zao la lettuce. Hili unazoziona hapa zote tumeotesha lettuce aina tofauti tofauti. Tumeotesha hapa lettuce sio chini ya aina 5 mpaka 6. Lengo na nia na madhumuni ya kilimo hiki ni kuonyesha thamani kubwa ya zao hili la lettuce ukilima pasipo kutegemea udongo. Kwa nini unalima pasipo kutegemea udongo? Kama unavyoziona hizi ni pipe, ile conduit pipe ambavyo ni PVC. Tumeziotesha lettuce za aina tofauti tofauti kwa distance ya sentimita 30 kutoka mche hadi mche kwa njia ya zigzag. Lakini pia tulichokifanya hapa kama unavyoona, tumeotesha kwenye ngazi za aina tofauti tofauti. Kuna ngazi ya kwanza, ngazi ya pili na ngazi ya tatu. Lakini vile vile unaweza kuongeza ngazi 4 mpaka 5 juu. Lengo na nena madhumuni ni kuonyesha kwenye eneo dogo kufanya uzalishaji mkubwa. Kama unavyoona hapa, kinachofanyika ni kwamba mimea yetu tumeotesha sehemu ambayo haina udongo kabisa kama unavyoona. Hii ni mizizi ambayo inatoka kwenda kuchukua chakula chake kupitia chakula cha maji ambayo yanapita ambayo yana nutritions. Nutritions nazungumzia vile virutubisho ambavyo vipo kwenye maji ambayo tumechanganya kule ndani. Kama unavyoweza kuona kwamba hii pipe yetu au shamba letu halina udongo wa aina yoyote, kama unavyoona hapa ndani maji yanapita yenyewe. Sasa haya maji yanayokuja yanakuja na virutubisho vyake, tukiwa na maana kwamba hii tofauti kidogo na ile mimea ambayo tunaweza tukaotesha pale chini, kama unavyoona kule kwenye kitalu chetu cha chini, ambao wakulima wengi ndio wanapenda kulima mara kwa mara kwenye vile vitalu vya chini. Hii tumeweka hapa, unapoiona ndio iko shambani. Inapotoka hapa maana yake inaenda wapi? Sokoni moja kwa moja. Lengo na nena mazumuni ni kwamba ukiachana tu na kuipandisha thamani hii ya lettuce au tunaita mboga mboga ambayo unaweza ukaitumia pasipo kupika. Mtu anaweza akafikiria kama labda ni sukuma wiki au salo. Hii ni mboga ambayo unaitumia freshi pasipo kupika. Mara nyingi sana kwa wale wapenzi ambao wanatumia baga, unaweza kukuta kuna mboga mboga pale katikati. Hiyo mboga mboga ambayo unaikuta ndio ile lettuce ambayo unaiona hapa, Bila kuwa na kiungo chochote kabisa.
Bila kuwa na kiungo chochote kabisa.
Na sisi tunaamini kwamba mboga mboga yoyote ambayo unaitumia ikiwa haijapikwa, maana yake ina virutubisho vingi zaidi kuliko ile ambayo imepikwa. Sasa hii unaweza kuona jinsi gani kwenye nchi nyingi sana za Asia wanaithaminisha sana hii mboga kuitumia kuila ikiwa mbichi pasipo kuipika. Na ndio maana unakuta ndugu zetu kama Wachina, ukiwaangalia Mchina mwenye miaka 70 mpaka 60 huwezi kumkompea na Mtanzania au Mwafrika mwenye miaka 60 au 70, kwa sababu wao wana nature tayari ya kutumia hizi mboga mboga mbichi pasipo kuzipika. Pia unaweza ukaitumia kwenye mazingira mawili, ukiachana tu na kuitumia kwenye mkate aina ya baga, lakini pia unaweza ukaitumia kwenye kachumbari. Unaweza kukata nyanya zako, vitunguu, ukachukua pilipili hoho zile za rangi njano na nyekundu, ukachanganya kule ndani na hii mboga mboga ukaichambua chambua ukaiweka kule ndani, inaleta testi nzuri zaidi. Kwa wengine wanashindwa kula, kama mimi na experience kidogo, kwa sababu nina mazoea ya kupenda kula mboga mboga na kula ikiwa mbichi, lakini kwa mtu mwingine anaweza akashangaa kwa nini nimekula mbichi na haina test ya utamu.
Ladha yake inakuwaje? Haina taste ya utamu.
Haina test ya utamu. Let me be honest. Ina test ya uchungu, na huo uchungu unaouona mwisho wa siku ndio inakuwa tiba kwako kwenye mwili wa mwanadamu pia. Lakini pia ninavyoipeleka sokoni inakuwa tofauti kidogo na yule mkulima ambaye ameotesha chini. Yule mkulima ambaye ameotesha chini anakata kwa kisu. Wewe anatenganisha kati ya mizizi na mmea wake huku juu. Lakini huyu anapoipeleka sokoni anaipeleka hivi kama ilivyo. Kwa hiyo kitu kinachosaidia na inachopelekea thamani ya mtu ambaye ameotesha hapa, kwanza period inakuwa ni muda mfupi sana, siku 25 mpaka 30.
Inakuwa tayari kwa kupeleka sokoni. Lakini yule ambaye ameotesha pale chini anachukua siku 45 mpaka 50 ndio aje kuivuna kuipeleka wapi? Sokoni. Why inakuwa haraka? Kwa sababu maji yanakuja na virutubisho vyake moja kwa moja. Lakini pia ndugu mtazamaji, ni aina ya hii mizizi unayoiona imetokea hapa. Mara nyingi wakati tunaivuna tunaipeleka sokoni, tunachukua ile mifuko midogo ambayo ile kwenye ile mifuko tunaweka maji kule ndani. Alafu tunaitosa kwenye ile mfuko, kwa hiyo inaenda sokoni ikiwa hivi. Ina uwezo wa kukaa wiki moja mpaka wiki mbili pasipo kusinyaa. Lakini yule ambaye ameikata pale chini anaipeleka sokoni ndani ya masaa 6 mpaka 8 tayari imeshapoteza ubora wake. Kwa hiyo thamani yake inakuwa kubwa zaidi ukilinganisha na mtu ambaye analima chini. Lakini pia kwa wenzetu kwa nchi ambazo zimeendelea kama Europe, ukaenda Asia, wao wana changamoto kidogo za ardhi. Na ndio maana ukienda kule unakuta wanaotesha kwenye juu ya magorofa kule, kwa sababu hawana location za kuotesha. Na ndio maana unakuta hizi partition ambazo unaziona hapa, maana yake anazalisha, uzalishaji unakuwa ni mkubwa kwenye eneo lile lile dogo ambalo yuko nalo.
Kwa hivyo katika lugha nyingine ni kwamba na nyinyi pia mmetohoa ama mmejifunza kutoka kule kuona kwamba inaweza ikawa ni mojawapo ya kutumia katika upande wa shamba darasa, sivyo?
Of course, kwa sababu ukijaribu kuangalia ndugu mtangazaji, siku hadi siku yale maeneo ambayo tulikuwa tunalima miaka ya nyuma au miaka 7 nyuma ambayo tulikuwa tunalima, leo hii kuna nyumba, leo hii kuna mahospitali. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani thamani ya ardhi inazidi kupungua siku hadi siku na watu wanazidi kuongezeka. Sasa tunafanyaje kuweza kufanya uzalishaji kwa kutumia maeneo yale yale madogo tuliyokuwa nayo kwa uzalishaji mkubwa? Lazima uje na method kama hii. Hapa tunajaribu kuonyesha mfumo mzima wa ufanyaji wa kazi wa hili shamba letu unaloliona hapa nyuma yetu. Hapo unapoweza kuona, unaweza kuona kuna tenki A na kuna tenki B. Lakini kitu kilichofanyika hapa ni kwamba tenki A na tenki B ni vitu ambavyo vinashirikiana. Hapo chini tumetoboa pipe tukazifix, maana yake tenki A na tenki B kitu ni kile kile. Sasa ufanyaji wa kazi ukoje kwenye tenki A na tenki B? Tenki A inavuta maji kupitia hii pampu unayoiona kupeleka kwenye system kule shambani. Maji kinachofanyika kwamba tunaweza ikapampu let's say lita 20 kwa mara moja kupeleka shambani. Kinachorudi huku sio lita 20. Kinaweza kurudi lita 15 mpaka lita 17. Kwa nini? Kwa sababu ule mmea unakula maji ili uweze kuendelea kukua. Kwa hiyo ile lita 20 ambayo umeipampu haitarudi lita 20 huku, itarudi lita 15 mpaka lita 17. Kwa sababu kile kilichobaki lita 2 mpaka lita 3 mmea umekula. Sasa kinachorudishwa inarudi vipi huku ndani? Ndio kuna hii pipe unayoiona hii nyeupe, ndio ile return water ambayo yanarudi wapi? Huku ndani. Kwa hiyo maji yanakuwa yana recycle. Yanaenda, yanarudi. Yanaenda, yanarudi. Lakini kile unachokipampu sio kile kinachorudi. Na ndio maana unakuta hii tenki moja ina lita 200 na tenki ya pili ina lita 200. Unaweza ukalani ndani ya siku 2 mpaka siku 3 yakiwa maji haya yana recycle. Yeah. Lakini kwa nini maji yanapungua? Maji yanapungua kwa sababu kile kinachopampiwa kule mmea unakula. Lakini pili, unaweza kuona hapa kuna mkaa. Kwa nini tumeweka mkaa? Huu mkaa kazi yake kubwa ni kuna science moja ya kwenye mkaa wa ndugu watazamaji wanashindwa kuielewa. Mkaa siku zote unapopata maji unatengeneza baridi. Kama unavyojaribu kuona, nimeonyesha mizizi ya lettuce. Ni mizizi laini sana ukilinganisha na mimea mingine kama nyanya, pilipili mbuzi na kadhalika, zile ambazo mimea ambayo ni aina ya matunda. Mizizi yake iko very sensitive. Kwa hiyo ikipata maji ambayo yana joto ndani yake, mimea ina struggle kwenye kukua. Kwa hiyo kazi ya mkaa hapa ni kwamba unaweza kuona kuna hizi pipe zimepita. Unaweza kujiuliza hizi pipe zimewekwa hapa kama urembo au nini? Hizi pipe kazi yake kubwa zinafunguliwa maji. Maji yanaenda kulowesha mkaa. Mkaa ukishaloa maana yake maji yanakuwa na baridi. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia, ukiagusa yale maji ambayo yanafanya irrigation kwenye shamba letu kule, yanakuwa na baridi ile ile kama maji ambayo yako hapa. Lengo na nini na mazumuni, tusistress ile mizizi, mmea uweze kufanya production yake ya kawaida kama vile iko kwenye shamba la kawaida, na bila kupata mimea mizizi isiweze kupata joto aina yoyote kupitia maji haya ambayo tunayanyesha. Kwa hiyo kinachofanyika, haya matenki yote hapo unayoyaona kuanzia chini mpaka hapa juu, yote yamezungukwa na mkaa. Lengo na nini na mazumuni, kutengeneza baridi ili mizizi mimea yetu kule iweze kukua kwenye hali yake ya kawaida. Lakini pia unaweza kuona tumedisplay meza tatu tofauti. Meza mbili ambazo zinazofanana, lakini meza moja peke yake ina partition tatu tofauti. Hii tumejaribu kumuonyesha mkulima kwamba Meza hii ambayo tumeweka partition tatu, production yake tofauti na ile meza ambayo tumeweka partition moja. Kwa hiyo hapo utapata production kubwa zaidi kuliko yule ambaye ameweka ile partition moja peke yake. Lengo nini na dhumuni ni kwamba kufanya uzalishaji mkubwa kwenye eneo dogo. System yetu ile ya hydroponic tunajaribu kuonyesha zile virutubisho ambavyo tunaweza kuvichanganya kwenye tenki A na tenki B kuhakikisha kwamba uzalishaji unakuwa bora mkubwa kama mkulima alivyo target. Ukijaribu kuangalia hapa tuna tenki yetu A na tenki B. Hizi ni zile tenki ambazo tunazichukua kuchanganyia mbolea, na tunachanganya mbolea zisizopungua kwenye tenki yetu tunachanganya mbolea zisizopungua sio chini ya 5, na tenki B tunachanganya mbolea zisizopungua sio chini ya 8. Lengo na nini na mazumuni ni nini? Kuhakikisha ule mmea unapata virutubisho vyote, kwa sababu kwenye ile meza au ile shamba tunaliona pale hakuna virutubisho vya aina yoyote ukilinganisha na mtu ambaye ameotesha chini. Chini kuna nutritions, kuna virutubisho ambavyo viko natural, haviwezi kupotea pale. Lakini ukijaribu kuangalia kwenye upande wa ile meza yetu pale, kama usipoweka virutubisho vya kutosha, zile mbolea zote zinazohitajika, hauwezi kufanya uzalishaji ule ambao unauona pale shambani. Na hata ule ukuaji niliwaambia kwamba unaweza kuchukua siku 20 mpaka 30 mmea uko tayari kupeleka sokoni, kwa sababu maji yanaenda na nini? Na mbolea. Kwa njia nyingine tunaita fertigation method system. Sasa basi, huku kwenye tanki A kuna mbolea ambazo haziruhusiwi kuchanganyika na mbolea zingine kama potassium nitrate, calcium. Huwezi kuchanganya na mbolea zingine kwa sababu ukichanganya na mbolea zingine unatengeneza jiwe, maana yake zinaganda. Kama unavyofahamu hapa tunatumia mbolea za viwandani. Hatutumii zile mbolea ambazo za kama zile organic. Tunazungumzia manyua, mavi ya ng'ombe, mbuzi, whatever, something like that, au hizi tunaita compost. Hizi tunatumia mbolea za viwandani. Kwa hiyo ina maana kwamba tanki A tunachanganya nutrition zote ambazo zinahitajika kwenye mmea. The same thing na tanki B tunachukua virutubisho vyote ambavyo vinavyohitajika kwenye mmea. So tunachokifanya ni kwamba tunachukua mbolea ya tanki A kama lita 4 tunachanganya kwenye lita 200 yetu ya maji. Na vile vile tunachukua mbolea tanki B tunachanganya vile vile kwenye lita 200 ya tanki yetu ya maji ambayo ndio ina run ile system mzima pale. Sasa kinachofanyika ni nini? Ni kwamba tunapochanganya huku, kitu cha msingi na cha kuangalia pia ni kwamba lazima uwe na vipimo vya aina mbili, pH na EC. Kwa sababu pH nayo ikiwa juu sana, performance yake inakuwa sio sahihi. EC nayo ikidrop au ikipanda juu sana, nayo inakuwa uzalishaji unakuwa sio ule sahihi. Kwa hiyo kinakuwa kila kitu kiko constant kati ya pH na EC ili kuweza kufanya uzalishaji unaohitajika. Kitu cha pili, tunakuwa na thermometer temperature ya kupima maji joto ikoje. Kama unaweza kuona hapa, hiki ni kipimo ambacho tunapima maji kuhakikisha kwamba maji yasizidi zaidi ya centigrade 30 mpaka 40. Maana yake maji yakizidi centigrade 30 mpaka 40 inakuwa iko na joto kali sana. Tunachokomenti hapa ni kwamba kutoka 20 mpaka 25 inakuwa ni constant mzuri kwa ajili ya uzalishaji wa maji nani mimea yetu kule shambani. Na ndio maana tunaweka thermometer kwa ajili ya kupima nini temperature ya maji isiwe na moto sana. Kwa hiyo tukiona hii thermometer imepanda juu mpaka 25 mpaka 30, maana yake inatuonyesha kwamba maji yetu yana joto sana. Kwa hiyo uzalishaji wa shambani kule unakuwa sio mzuri. Na ndio maana tumejaribu kupima. Ndugu mtazamaji, hii ndio inatuguide sisi kujua temperature yako ya maji yana moto kiasi gani au yako baridi kiasi gani. Sisi tuna recommend iende 20 mpaka 25, isizidi zaidi ya 25 mpaka 30. Ikifika 40 maana yake joto linakuwa kali sana, ambayo inakuwa sio mzuri kwa mimea yetu. Sasa haiwezi kupanda juu kama nilivyoelezea mwanzoni kwamba huu mkaa kazi yake kubwa ni kucontrol nini temperature, ili isiwe ya moto sana maji yetu inapotoka hapo kwenda kufanya irrigation kule shambani. Lakini pia unaweza kuona kuna hii water pump. Hii water pump ina run sio chini ya masaa 8 mpaka 10 kwa siku, kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 11 mpaka 12 jioni, inakuwa ina run muda wote. Kwa hiyo tunajaribu vile vile kuwashauri wakulima kwa ambao wanataka kufanya kilimo cha hydroponic kwa kutumia mfumo wa water pump kama hii, ni vizuri zaidi ungetafuta water pump ya solar power kwa ajili ya kureduce cost.
Ukitumia umeme maana yake kidogo cost zinakuwa ziko juu. Kwa hiyo tuna suggest mara nyingi sana watu wengi ambao wanaenda kufunga huu mfumo watumie zile solar power pump ambazo zinaweza kupunguza cost ya uendeshaji wa hii system. Kwa hiyo vile vile, kwa nini ina run ndani ya masaa 8 mpaka 10? Kwa sababu kuanzia asubuhi mpaka jioni hiki ni kipindi cha joto kali na jua linawaka. Kwa hiyo lazima system iwe inafanya kazi. Ikifika jioni saa 12 unaifunga mpaka tena siku inayofuata. Tunaamini ule unyevu uliokuwepo unaweza uka survive mpaka siku inayofuata. Ukitaka kuamini unyevu unakaa kwa muda mrefu, unaweza kuona jinsi gani mimea yetu kama hapa moja nitakuonyesha jinsi gani inavyozidi kukaa kwa muda mrefu. Unaona haya maji yanaweza kukaa sio chini ya masaa 7 mpaka 9. Kwa hiyo na ukiangalia kwa siku, na ukijaribu kuangalia jioni kidogo temperature inakuwa iko imepoa. Hakuna changamoto ya joto kali ukilinganisha na mchana. Na ndio maana ukiminya hivi haya maji yanadondoka ni mengi sana kiasi kwamba inaweza kasurvive mpaka siku inayofuata, kwa sababu mmea tayari umesha deserve kula maji ya kutosha. Yes. Hii ndio namna inavyofanya kazi system yetu. Ni teknolojia, unajua kilimo ni science. Na ukijaribu kuangalia kila siku inazidi kugrow. Na tunajaribu kushare na sisi science yetu tuliokuwa nayo kwa wakulima wetu ili watoke kwenye kilimo mazoea tuje kwenye kilimo biashara ambacho kinaweza kupatia faida kubwa sana.
Pengine tumalizie kwenye upande huu, unaona kwenye kuwepo kwa teknolojia namna hii, unahisi itakuwa na kichocheo katika kuweza kufikia malengo ya taifa ifikapo 2050?
Kabisa, kwa asilimia kubwa sana, na ningependa kutoa shukrani za dhati kwa upande wa serikali yetu, especially kwenye Wizara ya Kilimo. Wanajitahidi sana kupush kufanya training za aina tofauti tofauti, especially kwa youth pamoja na women. Lengo na nia na mazumuni kuwabadilisha vijana na wanawake kutoka kwenye kilimo mazoea kuja kwenye kilimo biashara. Ukiangalia thamani ya hii kitu sokoni, kwa hii pisi moja inauzwa shilingi 2000, lakini kwa yule ambaye ameotesha pale chini anapovuna kuipeleka sokoni anauza kwa shilingi 500. Sasa unaona tofauti ni kubwa sana kwa sababu hii tayari umeshaithaminisha hii product kulinganisha na yule mtu ambaye analima pale chini. Na changamoto ya chini kama mnavyofahamu, konokono naipenda sana kuishambulia, lakini unaona jinsi ilivyokuwa fresh, haina wadudu, haina konokono, ipo kwenye location mzuri ambayo inakuwa ni nzuri kwa afya ya mwanadamu pia. Na kama nilivyosema, hii tunakula hatupiki, tunakula ikiwa fresh, ikiwa mbichi. Kwa hiyo ina maana lazima uhakikishe kwenye uzalishaji na katika mazingira safi kwa ajili ya afya ya mwanadamu pia.